He came for all nations, nations of the world.
Alikuja kwa ajili ya mataifa yote, mataifa ya dunia.
And that's why we see the changes,
Na hapa tunaona mabadiliko
the changes of our life, the changes of our family, the changes of our country,
na mabadiliko katika maisha yetu, na mabadiliko na mabadiliko kwa nchi yetu,
and the changes of the continents of the world.
na mabadiliko katika mabara ya dunia.
And God is looking.
Na Mungu bado anatazama,
He's looking the hearts, those who are seeking Him with their whole heart, and He will reach them.
naye anaangalia mioyo kwa wale wote wanaomtafuta kwa moyo wao wote, naye atawahudumia.
There is nothing can stop God in His word to minister to all the world.
Hakuna kitu kitakachomzuia katika neno lake, katika kazi yake na katika kuhudumia kwa watu wote.
Nothing can stop God.
Hakuna kitu kinachoweza kusimamisha.
Today, I want to share with you
Leo nataka nizungumze pamoja nami kutoka kitabu cha Marko,
from the book of Mark and verse 35. 35 verse.
Marko 4:35.
That day when evening came, he said to his disciples, "Let us go over to the other side." Leaving the crowd behind, they took him along, just as he was in the boat. There were also other boats with him. Furious squall came up, and the waves broke over the boat, so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, "Teacher, don't you care if we drown?" He got up, rebuked the wind, and said to the wave, "Quiet, be still." Then the wind died down, and it was completely calm. He said to his disciples, "Why are you so afraid? And you still have no faith?" They were terrified and asked each other, "Who is this? Even the wind and the wave obey."
Biblia inasema Marko 4:36, 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika cheti amelala juu ya mto. Wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Jesus told his disciples,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
"Let's go to the other side."
twende ule upande mwingine.
Means in this life
Na maana katika maisha haya
is life of journey.
ni maisha ya safari,
We have journey in this life.
tunayo safari katika maisha haya.
And Jesus told his disciples,
Na Yesu akawaambia wanafunzi wake,
"Let's go to the other side."
twende upande ule mwingine.
Means you have something to do across.
That power, the power of Jesus, stopped the wind.
Kwa nguvu zile, nguvu za Yesu zikasimamisha upepo na upepo ukasimama kabisa kabisa.
And the wind stopped completely. And so the disciples, they were so amazed.
Hivyo na wanafunzi wake wakawa wameshangaa,
They didn't realize that Jesus has that much power
hawakuwa wamejua sana kwamba Yesu ana nguvu kiwango kile kusimamisha upepo.
to stop the wind. And so they were just like amazed and asked each other,
Wakawa wameshangaa na kuulizana,
who is this man?
huyu ni nani tena
Who even the wind obey him?
hata na upepo unamtii?
And so now they realize that Jesus is the Son of God.
Lakini wakasahau kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
They realize that he has the power.
Lakini sasa wakaamini kwamba ana nguvu,
He has the power to do things that men cannot do.
nazo nguvu za kufanya vitu ambavyo wanadamu hawezi kufanya.
And so now,
Hivyo sasa
you have to know this
ni lazima ujue haya
in your life.
katika maisha yako.
For those who have given their life to Jesus,
Kwa wale wote ambao wameokoka,
they have to realize that they carry Jesus.
lazima wakubali na wajue wanambeba Yesu.
You are carrying Jesus every time.
Unambeba Yesu kila wakati,
Wherever you go, you carry Jesus with you.
mahali popote unapokwenda uko pamoja na Yesu na mbeba.
But we have some differences with our belief and even with carrying Jesus.
Lakini tunazo tofauti tofauti katika kuamini kwetu, na hata wale tunaobeba Yesu,
We carry Jesus maybe who is sleeping,
labda tunambeba Yesu ambaye labda amelala
and then you don't even wake him up,
na unataka kumwamsha,
and then you keep suffering in your life,
na unaweka mtu au kitu katika maisha yako na hujui kitu cha kufanya,
and you don't know what to do. But you have a testimony.
lakini sasa una ushuhuda
Oh, I am a Christian.
kwamba mimi ni Mkristo
I am born again.
na nimeokoka,
And then the question is, why do you suffer?
na Bwana anasema ndio,
You don't know the value of the Christ who is in you.
na hujui thamani ya Kristo Yesu aliye ndani yako.
We have the differences.
Tunazo tofauti,
Some people in their hearts, Jesus they carry.
watu wengine katika mioyo yao kwa Yesu anayembeba,
Their Jesus is sleeping.
Yesu wao amelala
And they are still fighting for themselves.
na bado wanapigana wao wenyewe, wanatumia uwezo wao na nguvu zao,
They are losing their ability. Maybe the ability of education, the little education they have.
labda nguvu zao wameiweka katika elimu walionayo,
And sometimes even those who are not Christian, they are using the witchcraft power.
na kwa wale ambao sio Wakristo mara nyingine wanatumia uganga wa kienyeji.
But let me tell you something.
Lakini wacha niwaambie kitu,
Even Christians,
hata Wakristo
they intend to leave Jesus sleeping in their hearts,
mara nyingine wanamwacha Yesu analala katika mioyo yao, amelala kabisa,
sleeping completely. And then they keep fighting and keep fighting.
na wanaendelea kupigana wenyewe kwa wenyewe tu.
But let me tell you something.
Lakini niwaambie kitu,
The disciples realize
lakini wanafunzi wake wakaja kugundua au kujua
that Jesus is here.
kwamba Yesu yuko hapa,
He is here with us.
Maybe 5 minutes, 2, 3, 4, 10. No.
2, 3, 4, 10, hapana.
This is not politics.
Hii sio siasa hii.
This is faith.
Hii ni imani.
This is faith.
Hii ni imani.
This is not politics.
Hii sio siasa.
You believe Jesus, you are well off, You are okay, you are good.
Unamwamini Yesu, uko salama. Imani, Uko salama.
The rest of your life, you walk with Jesus, you carry Jesus in your heart, you are well off, You are good.
Maisha yako unatembea na Yesu, unabeba Yesu uko salama. Uko vizuri.
You are good.
Uko
You are good. You are good.
Salama.
Give Jesus a good. Ya Yesu inatoa.